Rafiki na mtu, hiyo urafiki yani inakuja kuwa yani ni ile inapita mipaka, kweli utaweza kubakwa na utaweza kutiwa mimba.
Mhm. Yeah. Yeah. Mm.
Na wajua katika ile maisha yenye tuko sahii ama ile yani ile generation yenye tuko sahii, watu wamezoea hizi vitu za haraka haraka.
Yeah. Mhm. Haraka haraka. Yaani hawataki kuchoka.
Na wacha niseme, hawataki kuchoka.
Mhm. Yeah.
Afu tena umaskini umechangia sana ile kupachikwa mimba, maanake Susan sahii huwezi niambia nitaishi bila kitu kama pad pengine ama pesa, na najua kwa kweli Otieno anaweza ninunulia ile pad.
Yeah. Ehe. Kabisa. Yeah.
Nitaenda Otieno ataninunulia. Otieno akininunulia wafikiria Otieno atatoa ile 50 yake bure?
Kabisa. Atataka
Hawezi toa.
hiyo hawezi.
Lazima nitalipia mimi kama msichana.
Wanaume nao siku hizi akiona msichana ako na shida ama anamuhitaji, ndio hivyo wana take hiyo advantage.
Ehe, ehe,
Nasema oh, ndio unataka hii 50 yangu, nami tutapatana pale kitandani.
kweli. Ehe, kweli kweli. So wacha niseme mzazi akiwajibika vizuri, alafu naye mtoto akitii zile amri za mzazi, mtoto akiweza yani kuwa mtu yani mtiifu, akitii wazazi na mzazi akiwajibika, mambo mengine Susan hatutaweza kuyasikia.
Yeah, yeah. Mhm. Mhm. Yeah. Mhm. Yeah. Yeah.
Na mzazi pengine kama mimi sahii nimekosa ile 50 ya kununua tuseme kitu kama padi, dawa ya meno.
Uh-huh. Yeah.
Wajua nikinunuliwa na Otieno itaonyeshana kwamba mzazi wangu hajawajibika.
Mhm. Kabisa.
Mzazi wangu angeninunulia ile dawa ama ile mahitaji nilikuwa nahitaji, singeenda Otieno, asingebakwa na singetiwa mimba.
Yeah. Mhm. Kabisa. Nakubaliana. Yeah.
Kwa hivyo mzazi, ningeweza kuomba kweli uweze kuwajibika.
Mhm. Mhm.
Mtoto ni mtu wa kuelewa, kama hamna pesa mtoto ataelewa. Na vitu zingine huwezi sema kweli hakuna pesa, manake kweli.
Yeah. Hakuna. Wazazi wengine wanakataa. Ah, nishaipata msichana ananiambia kwamba ati yeye anaishi dadake, lakini huyo dadake sasa kwa sababu yeye ndio kama mamake, anakataa kama ni pesa, sistake anakataa, anamwambia mimi sina pesa.
Uh-huh. Mhm. Uh-huh. Pesa.
Nakumbuka huyo msichana, huyo dadake ni mkubwa, ni mwalimu, ako na pesa analipa, in fact ameajiriwa na serikali TSC.
Mhm. Mhm.
So kumaanisha kwamba wazazi pia ama wale wakubwa wetu ambao wanakaa na hawa watoto, wakati mwingine wana ignore, wanakataa kusaidia hawa watoto wasichana.
Mhm. Kweli. Mhm.
Na kwa hivyo tu mi ningeweza tu kukuambia wewe kuwa pale, kama wewe ni mzazi, kama wewe ni dada mkubwa wa huyo mtoto ambao unakaa naye pale, huyo mtoto ako na mahitaji, especially mtoto wa msichana, msaidie tu.
Mhm. Kweli.
Hiyo 50 ataweza kujisaidia nayo, na kama hauna, tafuta jinsi ambayo unaweza kumsaidia.
Mm. Mhm. Wewe usimuonyeshe hauna.
Yeah, hauna, hata unaweza enda ukope, yeah, na unamsaidia because
Unakopa. Na hakuna mtu yeyote wa duka atakayejua, yani hawezi kosa kuelewa kwamba hii ni kitu ya muhimu tena kwa msichana.
yeah, kabisa, yeah,
Na jambo lingine ambalo hata pia linachangia hiyo kubakwa na kutiwa mimba za mapema ni historia. Nimeenda kusalimia shangazi yangu kule Mombasa.
yeah,
Nimetoka zangu Makueni naelekea Mombasa.
uh-huh,
Anti yangu pale ana ni mtoto mdogo, pengine hata ako kazini, ananiacha pale na yule mumewe.
yeah,
Wajua mumewe hatuna any blood relation, na mwanaume ni mwanaume na shetani ni yule yule na shetani ni yule yule.
mhm. Eh, ni relationship tu ya, yeah, wanaume wanahisia kabisa. Shetani kwanza huwa kwanza akiona mahali ni msichana na mwanaume wako hapo, we sijui.
Mhm. Kweli. Mhm. Sasa mzazi, wewe pata kuishi na yule mtoto wako, ama pengine Susan sahii nikakutumia msichana wangu amekuja kuishi kwako Nairobi.
Mhm. Yeah. Mhm. Yeah. Mhm.
Yule mtoto anataka kuja Nairobi kwa mara ya kwanza, anataka kuona Nairobi, si wajua hiyo hamu ya mtoto ya kutaka kufika town.
Kabisa. Naam.
Susan, nikikupa yule msichana wangu Susan, wewe nawe wafaa uwajibike kwa jua kweli mume wako ako vipi, ama ni akina nani wanaingia kwa ile nyumba, wakati sipo ni nini inaendelea kwa ile.
Aha. Yeah. Naam, niangalie ule mtoto kama ni wangu. Eh, kabisa. Msichana wangu anaenda na marafiki wagani pale nje.
Ehe.
Yeah.
Na utaweza kusaidia sana, yani we mtoto usimuonyeshe unamchunga, maanake umuonyeshe unamchunga ataona unamkazia sana, na naye atakuwa sasa na anataka ile freedom.
Mhm. Chunga mtoto. Mhm. Yeah.
Wewe yani mchunge in a way, yani venye watu wanasema chini ya maji, wewe mchunge chini ya maji na yani umwelekeze vyema na usimfiche mtoto kitu yoyote.
Kabisa. Yeah. Mhm. Kabisa.
Kama ni nyundo sema ni nyundo, kama ni mbwa mwite mbwa, na mtoto ataweza kujua yani zile mambo zinafanyika.
Mhm. Yeah.
Hii story ya mtoto eti wanajaribu kumwambia kitu amficha hivi amficha hivi, mpe kitu point blank kweli.
Mhm. Eh, mpa kabisa, mwambie ukweli. Kama sahii unajua, mi hata sometimes huwa nakaanga hivi nasema ni heri hii system ya education imebadilishwa.
Mhm. Mhm. Aha.
Kwa sababu ukiangalia kama last year venye corona iliweza kuingia pale mwaka wa 2020, 2020.